Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Kopsiro, Justus Njeru Njue, amethibitisha kisa hicho ambapo inadaiwa kuwa mtoto huyo alikuwa ametumwa dukani ila alichukua muda zaidi ya kawaida, jambo lililowafanya wazazi wake kuingiwa na hofu na kuanza kumtafuta.
To confirm that yesterday, 30th day of May 2023, at around 6:30 p.m., Kopsiro Police Station received a case of defilement against one minor aged 12 years from Huruma Village, Chepkukuru sub-location of Emia location. It so happened that the victim, who is living with some conditions, in the sense that she cannot talk, she's dumb and deaf, was sent by her parent to a nearby shop to buy sugar. And the parent waited for long without seeing the minor.
Njue anaongeza kuwa wasamaria wema walishirikiana na wazazi wa msichana huyo na kuwajuza kwamba walimwona mshukiwa akimwelekeza katika nyumba yake. Ushirikiano baina ya raia, chifu na maafisa wa polisi ulizaa matunda, ambapo mshukiwa alikamatwa na anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kipsigon akisubiri kufikishwa mahakamani.
They were informed by some good Samaritans that they had seen the minor being accompanied by the defiler, leading her into his house. Also, the public followed up the matter, and they heard some commotion inside the house. They surrounded the house, informed the assistant chief, who informed the police, visited the scene, and they confirmed it positively. They were able to arrest the suspect, who is aged 30 years of age, who was escorted to Kipsigon Police Station. At the same time, they were able to rescue the girl, who was escorted to Kopsiro Model Health Center. So the suspect is being processed and will be taken to court in due time.
Kamanda huyu wa polisi amekashifu kitendo hicho akitoa wito kwa umma kuwalinda watoto hasa walio na changamoto za kimaumbile na kwamba yeyote atakayepatikana akiwadhulumu hatasazwa na sheria.
We condemn this incident, bearing in mind that this is a person living with this disability needs to be cared for by members of the community, regardless whether they are related or not. I'm urging members of the public that they need to take care of their little ones, especially those ones who are living with conditions, to be monitoring their movement, because suspects or criminals do take advantage of those persons simply because they have some conditions. Stern measures will be taken against any person who is violating the Children Act and more so committing offenses related to gender-based violence.
Inasemekana kuwa mwathiriwa ni mwanafunzi wa shule ya wanafunzi wenye mahitaji spesheli mjini Webuye. Itakumbukwa kwamba eneo bunge la Mlima Elgon linaongoza kwa visa vya dhuluma za kijinsia katika kaunti ya Bungoma, wakazi wakiwa na matumaini kwamba ufadhili ambao serikali ya kaunti ya Bungoma kwa ushirikiano na afisi ya mbunge wa kaunti kutoka kwa serikali ya Ufini utapiga jeki vita dhidi ya dhuluma hizo. Isaac Siamba, Nyota TV.